Mwana huyu Salimu ameanza kazi zake za uhuni. Nasikia akitajwa tajwa tu huko mtaani.
Mambo gani unayoyafanya?
Chama nimewalea katika mazingira ya dini, nimewafundisha dini, mumesoma, mwamjua Mwenyezi Mungu, lakini wasalimu tabia za uhuni umezitoa wapi wewe?
Angalia tusikosane.
Huyu ni babako na mimi ni shangazi yako, hivyo basi nakupa usia bure kabisa.
Wala ni la kusikitisha. Mwenyezi Mungu ametuhusia tusilewe, tusicheze kamari, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nafaa tujikurubishe karibu na Mungu, tufanye ibada, tujipinde kwa kiasi cha haja.
Chakula nitakileta msikitini na hakuna chochote tutakachokifanya.
Hebu ndo unafiki hapa. Mimi ndo mnatumika vibaya.
Msikiti ni Mwenyezi Mungu bana. Nakwambia nitakileta msikitini na hakuna chochote tutakachokifanya. Msikiti wote ni ya Mwenyezi Mungu wewe. Wewe vipi?
Ni Muslim.
Baba,
Jamani, mtanulia kakangu kwa presha jamani.
Lakini Zaki, wewe ndio umemwendekeza sana Salimu.
Kaka, amka kaka.
Hili jua leo ni kali, na ninavyosikia somo ya leo imenibamba kweli kweli. Mimi ninavyojua pia njaa ni maradhi, na hata Mwenyezi Mungu anasema ukiwa mgonjwa ama katika safari unaruhusiwa kula, kisha utailipa yote vile. Mimi ikinizidia naona nitakibonyeza chikidude.
VITIMBI, VITIMBI, VITIMBI vya RAMADHAN. VITIMBI, VITIMBI, VITIMBI vya RAMADHAN.
Sasa nimpe nani anayejua thamani? Nilivyo sitamani. Kama mboni ya macho yangu. Mboni ya macho yangu.
Mke wangu, mambo gani unayofanya? Wewe kwani nakusikiza hizi nyimbo mbovu mbovu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ha? Majirani watakuchukuliaje? Huoni kama una maudhi na hata kuwakera majirani?
Sasa mume wangu, kama hizo nyimbo ni mbovu, si ungesema tangu mwanzo? Mbona tangu huko nyuma ukuwa isema kama ni mbovu?
Wanifedhehesha mke wangu. Wewe nafikiria wale waumini wanapitana hivyo wakifika kwa chamani, hivyo ndio nyimbo zinasikizwa. Na wewe unajua kabisa fika, mimi ndo chamani msikitini kwetu. Nyimbo gani hizo tunasikizana?
Sasa kama unajua wewe ni chairman, mbona hujawahi kuja na hizo tende humu ndani na sisi tukala?
Mke wangu, tende ni za waumini wote na Waislamu, za kufungulia mwadhini msikitini, si za kukula hapa nyumbani. Hapa tutachukua tende zetu, tutakuja tukufungulia nyumbani.
Hem, niache mimi niendelee na shughuli zangu. Somo yenyewe ya kubambanya hii.
Mambo gani unayoyafanya?
Chairman, chairman, vipi bwana?
Aelewi huyu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kusikiza hizi nyimbo mbovu mbovu.
Amekosa nini?
Watasikiza vipi matarabu nyimbo mbovu mbovu hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hawa watu watanichukuliaje mimi?
Lakini chairman bwana, kama amekukosea mkeo bwana, mwite nyumbani bwana, mzungumze, mweleze kwa utaratibu.
Ye kweli mwezi mtukufu huo na kusikiza matarabu tarabu cha ustadi ananikosea.
Hata kama bwana, lakini wewe chairman mzima uonyesha picha gani mbele za watu bwana? Haifai shehe bwana. Huu mwezi wa Ramadhani bwana, kama mkeo amekosea bwana, mwite ndani, mweleze kwa utaratibu bwana, mke wangu unayofanya sio. Pengine hukumuelimisha toka mwanzo, hajui maskini huyo.
Ni kweli lakini yankoseka.
Astaghfirullah. Mlani shetani shekhe bwana. Twakutegemea sana bwana kiongozi bwana. Wewe ni chama ni msikitini bwana.
Ni kweli.
Huwezi onyesha picha mbele za watu sampuli kama hii.
Ni kweli.
Tukuchukulieje sisi ambao tutakufuata wewe shekhe?
Ni kweli nkoseka ustadi.
Eh?
Kweli.
Mama, kama kuna jambo limekosekana ingieni ndani mnazungumza, lakini msipigane namna hii bwana. Mwatuazirisha. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma thawabu na matendo mazuri mazuri. Tuonyeshe mfano mzuri.
Sawa. Nimekuelewa yesho.
Mwezi wa Ramadhani ni wa kuchuma thawabu, kuonyesha matendo mazuri, lakini si kuteta shekhe.
Sawa ustadi.
Nini shekhe bwana?
Kwa hiyo tutaongea, tutarekebisha. Usijali. Nisamehe.
Mama, kama kuna rekebisheni taratibu, lakini si vita bwana. Haifai shekhe. Huu mwezi wa Ramadhani mwezi wa kuchuma bwana, sio kupigana bwana.
Sawa ustadi, nimekuelewa.
Wewe chama ni mzima tukutegemea msikitini bwana. Sawa shekhe bwana.
Sawa, nimekuelewa.
Astaghfirullah.
Vitimbi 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 vya RAMADHAN, vitimbi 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 vya RAMADHAN.
Sana. Kuna nini hapa chakuliwa?
Hapa kuna chapati maharage, kuna chapati na pojo, kuna sima matumbo, kuna pilau pia. Yaani hapa chakula chochote kile chenye unataka utapata.
Fanya hivi, nipe chapati na pojo. Chapati mbili na pojo.
Chapati mbili na pojo.
Haraka basi.
Kutosha kweli baba?
Ni mambo yangu, wewe fanya haraka bana. Kama hujanisahau ama uniuliza maswali.
Niwekee chapati mbili na pojo hapo.
Haraka nawe.
Karibu.
Asante sana. Kwa moto hii, hamtaki nimalize haraka niondoke nini?
Habari zenu? Poa? Safi. Salim yule. Yaani Ramadhani nzima mtu mzima hawezi kufunga pia. Wajifichia nini? Naisha kuona. Wajifichia nini? Yaani mtu mzima hapo ulipo pia kufunga pa kushinda yani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani afaa uwe na heshima. Babako ni shekhe mkubwa sana, utamweka wewe babako na mtu mzima usio ufunge wewe.
Bosshadj, wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi leo ile jua limenichoma. Alafu sasa isitoshe nasikia kizunguzungu hapa nilipo.
Hata kama wasikia kihindi kihindi. Afaa ufunge, wewe ni mtu mzima afaa ufunge. Unashinda na vitoto vidogo vyafunga wewe mtu mzima utashadi kufunga wewe. Wewe ni vipi lakini wewe?
Tafadhali Bosshadj, please please.
Mimi nakwambia hili jambo paka kwa babako hili. Hili paka babako alijua nakwambia.
Bosshadj, please please nakuomba.
Hii ni aibu sana umletea babako hili.
Fanya hivi, angalia, fanya hivi. Mimi nakupa kitu kidogo, lakini usipeleke siri nyumbani tafadhali.
Yaani wanihonga wakati wa Ramadhani pia wanipa hongo yani. Nihonge. Nihonge nakwambia nikampe babako hii pesa akapike iftari, yani honge.
Angalia Bosshadj, fanya hivi. Angalia, wewe rafiki yangu. Wasikia? Naomba please nifichie siri.
Hebu niache mwanzo. Nakwambia hili paka kwa babako. Hili nakwambia hailishe paka kwa babako.
Angalia, sio hivyo, sio hivyo.
Sitaki uniache. Nisiwe hivyo. Wewe mtu mzima utashindaje kufunga lakini wewe? Wewe vipi lakini wewe?
Mengine mambo madogo takuta makubwa.
Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan. Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan.
Baba, wamwona huyu Salimu ameanza kazi zake za uhuni. Nasikia akitajwa tajwa tu huko mtaani.
Salim, nyinyi nyote ni wanangu. Nimewalea katika mazingira ya dini. Nimewafundisha dini, mumesoma, mwamjua Mwenyezi Mungu. Lakini wewe Salimu, tabia za uhuni umezitoa wapi wewe?
Baba, mimi si muuni. Alafu we Rahma, pilipili sio ile ya kuashia nini eh?
Usimnyoshie mwenzako kidole. Alafu isitoshe, wale wanaofanya uhuni unapofika mwezi wa Ramadhani kama hivi, hupiga pause wakiuheshimu mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja amerudi msikitini kuomba toba, akimlilia Mwenyezi Mungu msamaha. Wewe ndio mwanzo unafanya uhuni katika mwezi wa Ramadhani. Wacha kunifedhehesha wewe.
Baba, hao ni hao na mimi ni mimi.
Unanifedhehesha. Unamjibu nani hivyo? Toka kwa nyumba yangu. Unafanya mchezo wewe? Ha? Unafanya uhuni?
Nitatoka kwa hii nyumba.
Baba mwache, atakuharibia saumu yako.
Hamnipendi kwa hii nyumba kabisa.
Namna gani wewe? Kwa nini kuniaibisha? Wewe?
Vitimbi vitimbi vya Ramadhan, vitimbi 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 vya Ramadhan.
Hodi hodi huko wenyewe. Kwenye nyumba.
Pita, mlango wazi. Ah,
Naam, vipi? Bwana chama.
Ah.
Vipi hali bwana?
Shukuru bwana, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Naam.
Vipi habari za somo na utokako ustazi?
Kama hivyo unavyojua tunaendelea nao vizuri alhamdulillah. Na pia niliwacha wako salama. Sijui nyinyi huko na shemeji langu.
Nashukuru pia sisi tunaendelea vizuri.
Naam.
Niko hapa, nilikuwa nataka kuja andaa hivi mpande zangu msikitini. Kuna utaratibu hapo leo wa kuganya waumini iftari.
Oh, ni leo? Ah, kweli. Sasa kuhusiana na hilo swala la iftari, mimi niko na chakula kidogo. Nilikuwa nataka nikilete pale msikitini, lakini sasa unajua paka nipite kwako wewe ndio chama.
Swa.
Kwa ndo kusema bana. Umeona? So nataka nikilete pale msikitini at least kisaidie wale waumini wengine. Ukichanganya hicho chako at least kitakuwa kingi. Unaelewa? Kitasaidia waumini wengi wa kumaliza kuswali pale.
Kweli.
Sasa wasemaje?
Sasa nisikize bosi Haji.
Naam.
Kile chakula usikipeleke msikitini. Kilete hapa kwangu, mimi na Waislamu kadhaa hapa nawajua hapa mtaani. Tuwagawanyie, lakini kuhusu kule msikitini usipeleke. Nilete tu hapa kwangu, nitawagawanyia.
Lakini sasa bwana Chairman, mimi ninavyojua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, chakula cha iftari, sadaka ya iftari inakusanywa pale msikitini. Yaani kila mmoja kama ako na tabaruk iyopeleka pale msikitini. Ili wale waumini wakumaliza kuswali pale, kila mmoja tabaruk. Hivi leo iweje leo wewe unaniambia nisikipeleke msikitini niletee hapa kwako nyumbani? Hiyo inaingia kwa akili kweli?
Sasa mimi nimekwambia niletee hiyo chakula hapa nyumbani. Na kama hutaki, kitafutie pale popote utakipeleka, ila msikitini kwangu. Ila msikitini kwangu usisubutu kuleta chakula.
Hapo bwana wewe nitishia wewe.
Mimi nimekwambia toka na unafiki wako.
Msikie, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Msikiti wako gani wewe? Chakula nitakileta msikitini na hakuna chochote utakachokifanya.
Hebu unafiki hapa. Mimi ndo mnafiki vibaya.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu bwana.
Hebu nenda.
Nakwambia nitakileta msikitini na hakuna chochote utakachokifanya. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu wewe. Wewe vipi bana wewe? Chakula nilete nyumbani, chakula nilete nyumbani vipi wewe? Chairman.
Imekuwa vipi tena?
Kuna nini mume wangu? Kuna nini? Mbona fujo?
Kuna huyu kijana ametoka hapa bosaji huyu. Namwambia lete chakula hapa nyumbani, sisi tutakuja watu hapa mtaani. Yeye ana lazima tupeleke msikitini, tupeleke msikitini. Sisi hapa kama machama nitafaidika na nini hapa mtaani? Ama sisi tutaondokea tu leo chama?
Lakini mume wangu siku zote chakula cha futari hupelekwa msikitini.
Nyinyi ndio wale wale tu. Na hebu niondokee hapa.
Jamani.
Sasa kutafaidika na nini sisi kama kila kitu kinapelekwa msikitini, msikitini, msikitini? Sisi tunaondoka tu chama. Mtakula nini hapa na nyinyi pia mnataka kututuma? Alafu kila kitu mnategemea mimi.
Yaani mimi nakusukuma sababu ya chakula cha msaada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jua katika haya maisha watu ni tofauti. Kuna wale wakizaliwa tu wanaadhiniwa, alafu kuna sisi watoto. Mimi na huyu hakuna kuachwa mtu hapa. Ati mtu alia oh, mapenzi. Wajua thamani ya kuachwa na mtu leo? Mbavu. Mimi na ngoma hii hapa, ngoma itambaye leo mpaka dakika ya mwisho. Sitaki tafash, nafanya kwa raha zangu. Aliyetengeza mdude yojua sana huko. Asifiwe huko aliko. Mdude mtamu zaidi.
Baba. Yaani umelewa chakari mchana huu wa Ramadhani. Hata huoni kama ni makosa?
Yaani ona haya madhambi yangu ya kunywa mnazi mchana wa Ramadhani. Wasahau haya yako ya kuiba viatu msikitini. Ama kweli nyani haoni dudude.
Wewe angalia tusikosane. Hivi viatu mimi niliagiza kutoka Dubai. Wewe vipi wewe?
Vipi ni vya kuku? Vya bata haviliki. Mbona miezi mingine huuzi viatu mpaka Ramadhani?
Angalia tusikosane.
Ndo Dubai hiyo, viatu vishaenda hivi. Na hapa niko Dubai ama uko wapi hapa? Maana ameniambia viatu achukua Dubai. Ashanipiga mtama, ashachukua viatu. Mtoto mwizi kweli huyo. Alafu niambia niache mdude, siuache huko. Tena kuondoka nenda zangu nyumbani. Maana sasa yaweza kuja tena jambo kofia. Mwenyewe nilitoa huko Saudia. Baba. Uzuri hajanimwagia.
Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan. Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan.
Mika tu hivyo kila mtu.
Okay. Basi mimi naona nikuache.
Sawa, lakini ni kama nilikwambia, na kila mahali kumekuwa na lawama nyingi, sijui mara tende hivi mitaani, watu wanaongea hivi, yani maneno kibao. Na huu mwezi kwenye umefikia, yani lawama mpaka mimi mwenyewe huwa nachoka.
Ni kweli. Wajua Ismail, wacha nikwambie, uongozi si kitu cha mchezo. Na hata Mtume ametuelezea kabisa, akatwambia watu saba watakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu wakati hakutakuwa na kivuli kabisa. Na miongoni mwa hawa watu saba, mmoja nani? Kiongozi mwadilifu, imamu mwadilifu. Sasa wewe lawama zitakujia iwapo utakuwa hutendi haki. Shakuta. Sasa kwa mfano, wewe sasa hivi uko msikitini pale, wewe ndio chairman. Majukumu yote ya Waislamu wanaofuturu pale, lazima ukae na kamati yako waelezee kwamba ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na iwapo kama Waislamu watakuwa pale wakiona tende zipo kweli, kila kitu kipo, lakini tende kufuturu, mwadhini kufungua na futuru na tende moja peke yake. Kisha baada ya hapo, baada ya Ramadhani imalizika, unakuta sasa viongozi sasa na maboksi ya tende, vyakula wanapeleka kwa majumbani. Kama juzi yule shekha amekuja kuambia atakuleta chakula msikitini kigawanyiwe Waislamu, wewe wamwambia kilete kwako nyumbani. Haifai. Chakula kama kile kapelekwa msikitini kikusanywe pale, watakaokuwa pale Waislamu watapewa sadaka ile ni zakatul fitri. Ramadhani ikiisha kila mtu anafurahia. Ushaona bwana? Lakini utakuta chakula mnakieka, viongozi wanavizuia. Ikiisha Ramadhani tunakuta sasa kamati ya pale chini sasa wanapanga panga, wakichukua mafungu akijiwekea, wakichukua mafungu huku Waislamu wote wamepanga, hakuna. Kwa hivyo shekhe bana, uongozi si kitu cha kuchezea.
Na hata Mtume asema kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Kwa hivyo wale Waislamu watakana uwachunge pia, na kila mtu ataulizwa kuhusu uchunga wake, umewapeleka vipi Waislamu? Kwa hivyo shekhe, lawama zitakuondokea baada ya kuwa umebadilika. Jaribu sana kama kiongozi wa msikiti na kamati yako, waambie bwana, kusema ukweli, vinavyokuja hapa vya waumini, kwa hivyo tuwapatie nao wafurahikie kama inavyotakikana. La sivyo shekhe, la sivyo basi lawama zitakuzidi kila siku.
Sawa shekhe, mimi ushauri wako nausikia na nitakufanyia kazi.
Naam. Basi hakuna wasiwasi inshallah. Mimi nakutakia kila la kheri shekhe bwana.
Inshallah kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu, inshallah.
Sawa sawa ndugu yangu. Inshallah, inshallah. Shukran sana.
Ah, inshallah.
Vitimbi vitimbi vya Ramadhan, vitimbi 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 vya Ramadhan. Vitimbi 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 vya Ramadhan, vitimbi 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 vya Ramadhan.
Bwana Kiriba,
Naam.
nimekuja umkanye mwanao Salim.
Ana nini tena Salim? Amefanya nini?
Sasa huu Salim si mtaani peke yake, hadi misikitini yani yuwasemwa. Kazi yake ni kuiba viatu tu vya msikiti na kwenda kuviuza. Aya, ukipishana naye mtaani, mara bangi leo, kesho sigara, bangi leo, kesho sigara. Tena wazivuta mchana peupe, haogopi mtu yoyote. Hivi unionavyo hivi, nimemfumania huko juu kibandani, ameitisha chapati na maharagwe. Yuala mbele za watu, tena haogopi kabisa, mchana mzima wa Ramadhani huu.
Lakini Salim, yonitafutia nini? Yonitafuta nini? Salim asisikia.
Pia baba, vile vyakula ukasema utazitoa zakatul fitri, aliiba vigunia viwili, kimoja akampelekea yule hawara wake, chengine akakiuza.
Salim. Salim, Salim. Salim, Salim, Salim.
Kaka,
Baba,
jamani, mtaniulia kakangu kwa presha jamani.
lakini ngazi, wewe ndio umemwendekeza sana Salimu.
Kaka, amka kaka. Kaka.
Vitimbi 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 vya Ramadhan, vitimbi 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 vya Ramadhan.
Mama, kuna shida gani leo? Kuna nuksi gani leo? Swali mbaki mmoja.
Si kijana wa Sadiq Kiriba yule? Watoto wanapotea tu siku hizi tukiwaona kama hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Salamu alaykum. Poa poa. Salamu alaykum ni kitu cha heri kijana. Haufai kuitikia kwa namna hiyo kijeuri. Alafu isitoshe, wewe ni kijana wa ustadhi. Kosea heshima jina la babako.
Ustadhi ni yeye na mimi ni mimi. Nasikia? Alafu kwanza ufuata nini hapa?
Nimefuata kukunasihi ndugu yangu, wala siko ubaya. Unafaa kuwa kielelezo kwa vijana wenzako wengine. Wewe kama ukiwa kijana ustadhi, unatarajia vijana wengine waifuate dini kwa namna gani kwa njia kama hii?
Kwani kijana mimi peke yangu mtaani. Alafu ustadhi, mambo ya kufuatana fuatiliana mimi sitaki. Nasikia?
Unapotea kijana.
Acha nipotee, na nishapotea.
Unapotea kijana.
Acha nipotee.
Hizi ni usia tu, mimi nafanya kukuhusia.
Wengine bana.
Wadha, wassalamu alaikum. Lakini nitafikisha habari kwa babako.
Kapeleke hata mahakamani. Poa. Mwajifanya ustadhi, wengine wazinifu tu hapa. Kwenda huko. Alafu ustadhi wewe nakuangalia sana. Snitch wewe. Kijue tena kina maana, acha nipite. Sheikh tamalizia baadaye. Kadu.
Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan.
Snitch.
Vitimbi, vitimbi, vitimbi vya Ramadhan.
Leo mpaka watanitambua hapo club leo. Hii ni starter tu. Nipiga mbaya peke yangu. Alafu nikifika hapo sasa. Alafu sasa kuna upeni huyu umpe huyu mruke huyu. Usnitch achana naye. Leo hata nitambua leo. Hao. Mimi ndo kontawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sasa vipi hali?
Alhamdulillah. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, salama kabisa. Vipi naye?
Nashukuru. Naona uko kwenye kileo.
Leo umeninasa.
Naam. Umar ndugu yangu.
Naam, ustadh.
Sisi tukiwa kama Waislamu sote huwa ni waalimu na tunahusiwa kuhusiana katika mambo mema.
Naam. Naam.
Na kwa hali niliyokuta nayo leo, wala ni hali ya kusikitisha. Mwenyezi Mungu ametuhusia tusilewe, tusicheze kamari, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunafaa tujikurubishe karibu na Mungu, tufanye ibada, tujipinde kwa kiasi cha haja. Tukilingania kabisa sasa hii ni kumi la mwisho. Kuna siku 1000 muhimu zaidi za Lailatul Qadr, malaika hushuka na neema zote za Mwenyezi Mungu. Sasa ukiwa katika hali kama hii, ndugu yangu, vipi dua zako zitakubaliwa ama vipi dhambi zako zitafutwa? Inakuwa ni ngumu kwako. Vipi siku ya mwisho Mungu roho yako itakapotoka? Kuna kisa kimoja sahihi kilitokea Maka. Kuna bwana mmoja alikuwa auawe, lakini akapatiwa adabu tatu. Akaambiwa kwanza alale na mama yake, au amuue ndugu yake, au akunywe pombe. Yule bwana kwa haraka yake akafikiria acha akunywe pombe ndio itakuwa ni kitu kidogo zaidi ambacho atakuwa amekifanya, bila kujua kwamba kumbe ndio kitu kikubwa zaidi na kizito. Alipokunywa ile pombe, chenye kilitokea, alilala na yule mama yake na pia akamuua yule baba ndugu yake, kuonesha kuwa ulevi ni dhambi kubwa sana, kubwa, adui mkubwa kabisa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi nakunasihi ndugu yangu, rudi kwa Mungu wako, bado hujachelewa, ufanye ibada zake, na inshallah Mungu atakufanyia wepesi katika ibada zako.
Sawa sawa. Mimi nashukuru ustadh.
Naam.
Mungu akuweke ustadh.
Inshallah.
Na vile vile kama ulivyonihusia, basi nitajitahidi katika haya masiku machache nimesalia.
Naam.
Umeniambia bado siku 10 eh?
Siku 10 takriban 8 sasa.
Na kuna mambo ya Lailatul Qadr.
Mambo la zaidi ya siku 1000.
Usiku mmoja sawa na
Hiyo ni neema kubwa sana.
basi wacha nitajibidisha, nitajitahidi na nitajipinda kiukamilifu ili niweze kuchuma hizi neema, maana nishapoteza huko nyuma.
Inshallah. Inshallah.
Haya masiku yaliyosalia ya machache, basi wacha nijipinde. Angalau nami pia niwe miongoni mwa wale watakaopata rehema za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mimi nimeshukuru sana ustadh.
Mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu. Uwe na siku njema.
Sawa.
Rudi kwa Mungu wako, hujachelewa bwana.
Sawa sawa ustadh, na mtarajie kwa msikitini huko.
Inshallah.
Akikimu tu mimi niko hapa.
Inshallah. Nakutarajia.
Sawa ustadh. Lakini sasa hii ghafla nayo mbaya. Basi leo na leo basi huyu eti niachane nayo. Hapana. Namaliza hii alafu sasa kuanzia hapo ataniita shah. Kwa nini? Ankweli. Lakini maustadhi wengine nao zashtukia natoka na huku. Sasa kabla hajatoka na huku, naimaliza flash.
Vitimbi vitimbi vya Ramadhan, vitimbi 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 vya Ramadhan.
Salim mwanangu, huyu ni babako na mimi ni shangazi yako. Hivyo basi nakupa usia wa bure kabisa. Achana na mambo ya uhuni, maana hauna mwisho mwema. Isitoshe, unaweza kukosa radhi kwa wazazi wako. Alafu pia Mungu hapendi, anataka umwabudu yeye na uheshimu na wazazi wako. Lingine ni kwamba Waswahili husema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hivi umesahau huu uhuni wako ndio ulipelekea paka mamako akafa na presha? Sasa hivi wataka kumuua babako pia? Hebu kuwa na roho ya utu, kuwa na roho ya huruma mwanangu.
Shangazi, nimekusikia. Baba, naomba unisamehe kwa sababu nyinyi ndo wazazi wangu.
Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe mara 770, na mimi nakupa usia mwanangu, ukae vyema na dadako Rahma, kwani sisi wazazi leo tupo, kesho hatupo, ajuaye ni Mwenyezi Mungu. Na kuambia kila la kheri na msamaha mwema mwanangu.
Dada, naomba unisamehe iwapo kama nishakukosea.
Sawa kaka yangu, nimekusamehe na namwomba Mungu uwe kaka mwema.
Nashukuru sana kwa nasaha zenu.
Sawa mwanangu.